Na kuhimizeni kuzitumia vyema kalamu zenu kwenda sambamba na dhamira ya serikali ya awamu ya 8 ya kuimarisha amani, umoja na maridhiano ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, ikiwa ndiyo njia sahihi ya kupiga hatua za haraka za maendeleo.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo katika ufunguzi wa kongamano la kujadili matumizi ya sekta ya mawasiliano ya habari katika kuijenga Zanzibar mpya iliyofanyika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil uliopo Kikwajuni jijini Zanzibar. Amewataka waandishi wa habari kuwahimiza wananchi kushirikiana na serikali.
Wahimizeni wananchi kushirikiana na serikali na kufanya kazi kwa bidii. Wafanyabiashara walipe kodi na sote tushirikiane kupiga vita rushwa, ufisadi, udhalilishaji wa watoto na kina mama pamoja na vitendo vyote vya uvunjifu wa sheria. Hayo ni baadhi ya majukumu muhimu ambayo wanahabari mnao mchango mahususi katika ujenzi wa Zanzibar mpya tunayoidhamiria.
Vile vile Rais wa Zanzibar amevishukuru vyombo mbalimbali vya habari kwa namna vilivyotoa ushirikiano mkubwa katika kipindi cha kuelezea mafanikio ya utekelezaji wa mipango na ahadi za serikali katika siku 100.
Na vishukuru vyombo mbalimbali vya habari kwa namna mlivyotupa ushirikiano mkubwa katika kipindi cha kuelezea mafanikio ya utekelezaji wa mipango na ahadi za serikali katika siku 100 za kwanza tokea niingie madarakani. Kwa hakika tulipata ushirikiano mkubwa ambao umewezesha wananchi kufahamu mafanikio muhimu ambayo serikali imeyapata katika kipindi hicho cha kuwatumikia.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Mwinyi amewataka waandishi wa habari kujiongeza na kujiendeleza zaidi kitaaluma.
Shukrani zangu kwa taasisi za habari na kukumbusheni wanahabari kufanya kazi zenu kwa weledi, kuwa wabunifu na wenye kuzingatia maadili ya kazi zenu. Uandishi wa habari ni taaluma muhimu inayosomewa na yenye maadili yake. Si kazi ya kufanywa na mtu yoyote anayejisikia awe mwandishi.
Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Tabia Mwita Maulid akaelezea hatua zilizoanza kuchukuliwa katika kuimarisha tasnia ya habari.
Tumeanza kuchukua jitihada mbalimbali za kuboresha tasnia ya habari nchini, ikiwemo kuliboresha shirika letu la utangazaji Zanzibar ZBC, ambapo tunatambua kwamba huu ndio mdomo mkuu wa serikali.
Mwenyekiti wa kamati iliyoratibu kongamano hilo Faruk Karim akamuomba Rais Dr. Mwinyi kuangalia uwezekano kwa taarifa mbalimbali zinazotoka katika ofisi yake ikiwemo taarifa za uteuzi.
Kutangazwa wakati wa usiku, pamoja na kwa kidogo vyombo vya habari vingine tunaumia, tunapigwa bao, kwa sababu ikitoka taarifa jioni social media wanawahi hapo hapo pa, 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 all over the world. Sasa sisi wenye magazeti, wenye TV, siku ya pili nikipeleka habari, wale habari ya jana hii, Hussein Mwinyi kisharuka zamani.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.